What's up, everybody? Oga the Top. Okay, so this is an encouragement post. If you look at people keenly, you'll see how God works. Huh? So last year, God showed Kenyans the way things can change, and God did it through demwafacebook. You see, like the way she was in the beginning of the year is not the way she was towards the end of the year. Yeah?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, Oga Obinna ameenda mbele na kushare video kwenye ukurasa wake wa social media pale ambapo ameongelelea about demwafacebook and other content creators and other musician pale. Na kwenye video Oga Obinna anaenda mbele na kusema kwamba jinsi ambavyo God ameweza kumuonekania demwafacebook, na anaenda mbele na kusema kwamba place ambapo demwafacebook ako saa hii si the same na tukianza mwaka uliopita. Na pia ameenda mbele na kuongelelea about the Mziza family. Mkikumbuka vyema kabisa the Mziza family, mahali ambapo walikuwa si mahali ambapo wameweza kufika huu mwaka tunaendelea, na hii ni baada ya the Mziza family kuweza kuacquire brand new house huu mwaka wa 2025. The same to Wapendwa Music ambao wameweza kuwa successful huu mwaka wa 2025. Na tukiongelelea more about demwafacebook, mwaka ukianza tuliweza kuona demwafacebook hakuwa anajulikana zaidi, lakini baada ya kuanza kupiga kazi pamoja na Oga Obinna, demwafacebook alianza kujulikana kabisa, na kutumia Oga Obinna, demwafacebook aliweza kuibuka na kupendwa zaidi na popularity yake ikaweza kujulikana, na Mungu huweza kumtumia mtu yoyote kuweza kuuplift, na Mungu aliweza kumtumia Oga Obinna kuweza kuuplift demwafacebook. Na hawa wawili walianza kupiga show yao mwaka uliopita ambayo inafahamika kama The Weekly Show, ambayo ilikuja baadaye kuweza kuwa postponed, lakini wakati ambapo hawa wawili walikuwa wakipiga kazi pamoja, tuliweza kuona kwamba popularity ya demwafacebook ikaweza kuincrease, akajulikana, akakuwa household name. Demwafacebook akakuwa very successful, akawa na gari lake la kwanza, na pia kwa kidogo tukapaona demwafacebook amewajengea wazazi wake nyumba. Kakaa kidogo ndio huyo demwafacebook amesign multimillion contract deals na kampuni nyingi nyingi hapo. Ukikumbuka vyema kabisa demwafacebook aliweza kusign mwaka uliopita brand deals na Pepsi na Modern Furniture, Adequate Safaris na nyinginezo. Na pia ukiangalia vyema kabisa huu mwaka wa 2025 demwafacebook ameweza kuacquire another car. That's God's blessings, yani Mungu ameweza kumu uplift kweli kweli. Na huu mwaka within less than 60 days demwafacebook amesign 3 multimillion contract deals ambayo ni Mogo Kenya ya kwanza, na akaweza kusign another one with Samkies Concrete, na pia of late aliweza kusign another contract na Femi Lava. So ukiangalia vyema kabisa demwafacebook amekuwa very successful. Mwaka uliopita, mwaka ukianza, demwafacebook angeweza kuassociate na watu mashuhuri kwenye serikali. Kama unapata baada ya demwafacebook kuweza kuwa successful, alianza kuassociate na Senator Trans Nzoia Allan Chesang na Joseph Waswa na wengineo. So unapata Mungu akikuuplift, unapata na kuinua to another level, yani unapata nao unapatana na watu wakubwa wakubwa. Na tuliweza kuona kwamba demwafacebook pia alikuwa na dream ya kuweza kuenda Dubai na aliweza kumake it, na pia aliweza kuenda pale mbele na kuweza kuanzisha foundation ya kwake ya kueradicate period poverty. So my people, Kusema kweli, nyewe God's works in a tremendous way. Unapata jinsi ambavyo ana work hata huwezi imagine jinsi ambavyo demu wa Facebook akianza na hivi sasa mahali ambapo amefika, utakubaliana nami ni kwa nguvu tu za Mungu, na Mungu anaweza mtumia mtu yeyote kuweza ku uplift yeyote. Na baada ya Oga Obinna kuweza kuanza kupiga kazi pamoja na demu wa Facebook, aliweza kuhakikisha kwamba brand ya demu wa Facebook inajulikana kweli kweli, na pia akawa anamsaidia kuweza kupata brand deals. Hata baada ya wawili kuweza kutopiga kazi pamoja, bado Oga Obinna huwa anamsaidia demu wa Facebook chini ya maji, kwa sababu wambea ni wengi wale ambao hawatakii mazuri. Guys, that's all for today. Kawe ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell, ndiposa nikiwachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.